Chana Kakamega, umeona jinsi hali ilivyokuwa mtazamaji. Sasa tuelekee katika kaunti ya Busia. Mjini Busia hakukuwepo tandabelua ama majibizano ya maafisa wa polisi na wananchi, lakini sasa wenyewe wanalia kwamba wameanza kukadiria hasara kubwa zaidi baada ya biashara zao kufungwa, haswa wale wamiliki wa mikahawa, vilabu na baa, huku wahudumu wa bodaboda nao wakisema kwamba wameanza kuhangaishwa na maafisa wa polisi katika mji wa Busia. Kumbuka serikali pia imefunga mpaka wa Kenya na Uganda baada ya visa kuongezeka hapa nchini Kenya na vilevile ugonjwa wa korona kubisha hodi katika taifa la Yoweri Kaguta Museveni. Robert Malala anatupa taarifa hiyo mtazamaji.
Kulingana na baadhi ya wafanyabiashara katika soko Posta mjini Busia ambao wameamkia kuuza bidhaa zao hii leo ikiwa siku ya soko, wamefurushwa na askari wa serikali ya kaunti ya Busia na kusalia katika hali ya sintofahamu huku wakikadiria hasara. Wakiongea na kituo hiki sokoni humo, wafanyabiashara hao wanaitaka serikali kuu kuweka mikakati ya kutosha na kuhakikisha kuwa wanapata fedha za kuwawezesha kujikimu kimaisha wakati wanaposalia nyumbani ili kutimiza agizo hilo.
Tumekuja asubuhi kutandika, tumefukuzwa, tumeambiwa turudi nyumbani na hatuna uwezo vile tutarudi nyumbani, tumeacha watoto kwa nyumba na tuko na maloni ya kulipa. Sasa hatujui serikali mtatusaidia aje kulipa hizo loni, eh? Mtuletee watu maski, tunawe mikono, tuendelee na shughuli zetu za kawaida tafadhali.
Tukishaenda kwa nyumba, sisi ni wagonjwa, hatuna chakula, tutakula hiyo, tutakula nini? Watoto wamefukuzwa, wameturudishia watoto kwa nyumba, wamejaa, tunafukuzwa, tunataka rent. Sasa tutafanya nini tukirudi kwa nyumba? Landlord akikuja anataka pesa, tutatoa wapi?
Tunalia serikali, tunaweza fungwa aje kazi bila chochote ya kukula? Hatuna kitu ya kukula. Serikali ingekuwa na mpango itupee chakula, ituambie enda kwa manyumba, ingekuwa vizuri. Sio kutuambia tuende kwa manyumba bila chochote yenye natuambia. Serikali iangalie sana, kabla korona ijatuua, itakuwa njaa imetuua.
Kama watatuweka kwa nyumba, wajue vile sisi tunaweza kujitetea na maisha yetu na mambo mengine, kwa sababu hata landlord tunalipa na kila kitu tunatumia shilingi.
Kwa upande wake, madereva magari ya abiria mjini Busia wamesema kuwa hatua ya serikali kutaka idadi ya wateja kwa matatu ya watu 14 kupungua hadi 8 ni hujuma kubwa kwao, ikizingatiwa kwa bei ya mafuta iko juu mbali na mahitaji ya biashara hiyo.
Watu 8 haiwezekani. Mafuta kutoka Kakamega mpaka Busia ni karibu shilingi 2,200, na kutoka ile hali kubeba watu 8 kutoka Kakamega mpaka Busia haiwezi kukimu hiyo mafuta. Kwa hivyo naomba serikali kwamba ipunguze bei ya mafuta, angalau hata ingie shilingi 50, hapo tutakimu maisha.
Upande wa kubeba 8 passengers imeleta shida. Abiria wa hii barabara wanashinda nalia. Hakuna abiria anaweza lipa fenye inatakana ili kumfikisha mahali anaenda. So watu wengi wanateseka sana.
Kwa sasa wanatoa wito kwa serikali kupunguza bei ya mafuta hadi shilingi 50 kwa lita ili kuwawezesha kutimiza amri hiyo.
Serikali kitu ingefanya ingepunguza bei ya mafuta. Alafu hizo capacity yenye wameweka ni kidogo. Tajiri hawezi pata pesa yake ya siku. Kwa sababu huwezi beba watu 8 kwa gari inabeba 14, ununue mafuta, utafute mshahara wako, utafute pesa ya tajiri, inakuwa ngumu.
Kwa majina naitwa William Baraza. Mimi ni mkaaji wa hapa Busia, mwendeshaji mwana bodaboda. Mimi naomba tu tafadhali serikali isiendelee kukaza vitu mingi, kwa sababu wakiendelea kukaza vitu mingi kama masoko isifunguliwe nini, maofisi zifungwe, hata sisi kama bodaboda tutakosa kazi.
Dan Kubasu ni msimamizi wa mkahawa mmoja mjini Busia na anatoa wito kwa serikali kutupilia mbali amri ya kuzuia wateja kukula katika mikahawa na badala yake kudhibiti idadi ya wateja.
Simamia wenye hoteli na baa katika Busia. Masuala kama hayo yametuathiri sisi wafanya biashara na wafanyakazi, because watu wengi hawaji hotelini kuchukua chakula restaurant, wanataka mahali pa kukaa na kula na kumaliza kwenda. Watu wengi hawapendi kubeba chakula, so imetuathiri kwa sababu wageni wamepungua sana kabisa. Ile tu kila tungesema kwamba labda waweze kutualau sisi kama mambo ya hotel, watu wenye hoteli tuweze kuweka Watu kama chini ya watu 5 kwa restaurant, kwa sababu restaurant zetu ni kubwa na pia ziko na space. So badala ya kuwafukuza tu wale ambao ama kuwapea wale ambao wanataka tu chakula ya kubeba, labda tuwapewe labda watu 5 peke yao ili tuweze kuwaserve.
Aidha, Kubasu kama katibu wa kitaifa muungano wa wamiliki wa maeneo ya burudani nchini ameitaka serikali kuruhusu biashara hiyo kufanyika kwa muda fulani badala ya kufungwa kabisa.
Baa zimeambiwa zifungwe kabisa, lakini juzi mliona kwenye runinga Secretary General na chairman wa Kenya Bar Owners Association akisema kwamba basi wapewe muda tu, kama labda waweze kuuza masaa mawili ama matatu, alafu kisha wafunge. Labda hiyo pia kama serikali inaweza tuwakubaliana sisi ambao tuko na bar katika hoteli kubwa kubwa kwamba tuweze kufungua na si zaidi ya watu zaidi ya 10, ili masaa mawili tu wafanye kazi, ili wauze zile drinks ambazo ziko pale ambazo labda huenda zikaenda ni expiry, karibu zinaharibika, badala ya kuacha kule ziharibike na tutupe, maybe tuwauzie wafanyakazi, tuwauzie wa clients wetu.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.